Hayyakum wa bayyakum wa jannatu firdaus mathwakum. Ayuha al-izza, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ta'alu ma'i ila kitabillahi jalla jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر لا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أخوة الإيمان, kuna aya ndani ya Suratu Furqan kuanzia aya ya 63 na kuendelea. Hebu tuzifasiri aya hizi kwa sababu zina ujumbe mwema. Hii ni sura kitaratibu, aya 70, 69 na 68. Hizi ni aya zilishuka Maka, lakini hizi zingine Madina kuanzia 77 zilizobakia, lakini imeshuka kiutaratibu baada ya suratu Yasin. Japokuwa leo imepangiliwa baada ya suratu Nur, lakini kitaratibu sura hii nazalat baada Yasin, imeshuka baada ya suratu Yasin, ikashuka Tabarakalladhi. Mwenyezi Mungu anasema na waja wake Allah ni wale ambao wakienda katika ardhi basi huenda hauna, huenda kwa upole, huenda kwa unyonge. Amiri al-Mu'minin Umar alimwona mtu akitembea mahin kwa unyonge, akamuuliza, abika wajaa, hal indaka marad, unaugua? Akaambia la, walakin amshi ala al-ardi hauna kama qala Allah, lakini natembea kwa unyonge katika ardhi kama Mungu alivyoelezea. Umar akamtaka atembee vizuri, akaambia maksudio ya aya hiyo sio hivyo. Maksudio ya aya hiyo kwenda kwa unyonge, ay bisakinati watawadhu, ni kwenda kwa upole na kujishusha.
Mtume alikuwa akitembea kayansub min aljabal, kama anashuka katika mlima stronga bwana Mtume, lakini lengo kutembea bila maringo ndo maana yake, na tawadhu ya hali ya juu. Na watakapotukanwa na watu wasiojua jambo au kwa lugha nyepesi wajinga, nao hawajibu ujinga bali hujibu amani. Walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, hao waja wa Mungu wenye tabia nzuri ni wale ambao hukesha usiku kwa ajili ya Mola wao mlezi kwa kusujudu na kusimama. Hizi ni sala fi jaffi llail, katikati ya usiku wanasimama. Na wakisimama wanasemaje? Walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannama, wakimwomba Mungu, hebu tuepushie mbali na moto mbaya wa Jahannam. Inna adhabaha kana gharama, hakika adhabu yake ni kubwa, ikimkata mtu, ikimkamata mtu haimwachia Rabbi. Kwa hiyo tunakuomba utuepushe. Na wakazidi kuomba, innaha saat mustaqarran wa muqama, hakika yake ni pahala pabaya kutulizana au kukaa katika huo moto, ni sehemu mbaya kabisa mashukio katika huo moto. Ni katika dua wanazoziomba. Walladhina idha anfaqu, na ni wale ambao pindi watakapotoa sasa, lam yusrifu, hawatoi kwa fujo kuipa familia yao, walam yaqturu, wala hawana ubakhili, wao hutoa kati na kati katika kutoa kwako. Wakana baina dhalika qawama, na kati ya jambo hilo la utoaji wanakwenda sawa kwa sawa, si wabakhili na wala si wabadhirifu na wafujaji wa mali. Hizi kwa kweli ni sifa za watu wema na Allah tupambe nazo. Lakini sifa yao nyingine, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, ni wale ambao hawaombi pamoja naye Mungu mwingine, hawaombi miungu mingine, wao humtumainia Mungu mmoja tu basi, hawaombi pamoja na Allah vitu vingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, na wala hawaiui nafsi ambayo Mungu ameikataza kuuawa kwake, labda itakapopata haki ya kuuawa. Kwa hiyo sifa ya Muislamu au sifa ya muumini ni kuepuka vyanzo vya vurugu na kuua, vyanzo vya kumwaga damu. Tunashangaa wanaofananiza Uislamu na uuaji, si sawa. Waman yafal dhalika, atakayefanya hayo kinyume cha kheri, anasema wala yaznun, wala hawazini, na atakayefanya hayo mabaya ya uzinifu, yalqa athama, atapata madhambi au atapata adhabu mbaya kabisa. Yudhaafu lahu aladhabu, ataongezewa adhabu yauma alqiyama, siku ya Kiyama, yule mtu ambaye atatembea bila khushui, kwa kibri, yule mtu ambaye hana hofu na moto, anatoa kwa israfu au anakuwa mbakhili, akazini, akaua, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na ataishi muda mwingi katika adhabu hiyo, hali ya kuwa ni mnyonge kweli kweli. Illa man taba wa amana, labda atakayetubia, isipokuwa yule ambaye atakayetubia na akaamini, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo mazuri hayo tuliyoyataja nyuma, kuomba asokuwa Allah, kuacha uuaji, kuacha kuzini, kuacha israfu na ubakhili, kutembea kwa upole. Akiacha hayo akatenda hayo mazuri, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, basi watu hao Mwenyezi Mungu atabadilisha maovu yao kuyafanya mazuri, endapo atatubia, na Mungu ni msamehevu na ni mwenye huruma zake. Inshallah khairi ikhwa, aya hizi mbili tuzizingatie, lakini inshallah tutafanya, tunaona watu wanafuatilia vipindi vile vya ma TV, Seasons. Sasa sisi tutaanza rasmi inshallah historia ya Qasas al-Qur'aniyya, tutaifasiri inshallah kuanzia suratu Yusuf na kauli zote ambazo zilikuja katika sura hiyo, na tukianza tutaanza bila ya kukoma, ili watu wafuatilie simulizi hizi waijue dini yao inshallah katika fasiri ambazo Mwenyezi Mungu atatukadiria na atatuwezesha. Tuzingatie sura hizo au aya hizo mbili ambazo zimetajwa katika Suratu Furqan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.